Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, katika Dominika hii ya Pasaka, tukiongozwa na masomo tuliyoyasikia, tutafakari mambo mawili makubwa yanayojitokeza katika masomo ya leo. Jambo la kwanza ni ushuhuda wa ufufuko wa Kristo au uthibitisho kwamba kweli amefufuka. Na jambo la pili ni maisha ya ufufuko. Ndugu zangu, kibinadamu hata sisi tunaweza tukaelewa mmoja anayekufa afukaambiwa amefufuka ni jambo ambalo pengine haliwezi kupokeleka kirahisi namna hiyo. Na ndivyo ilivyokuwa hata wakati wa ufufuko wa Kristo. Lakini zaidi ilikuwa ni changamoto au ilikuwa ni jambo ambalo kwa watu wengine au kwa upande mwingine ilikuwa ni kama tishio au anguko lao wale ambao walikuwa wamemsulubisha. Lakini kama tunavyosikia katika somo la kwanza, Petro akiwakilisha mitume wengine, akiwawakilisha wale wafuasi wa kwanza au kanisa la kwanza, anaelezea waziwazi na kutamka kwamba sisi ni mashahidi wa jambo hilo, mashahidi wa huo ufufuko. Na anajaribu kwa namna ya pekee kuelezea yale yaliyotukia kwa Kristo kabla hajakamatwa na kuteswa na kufufuka katika hiyo siku ya tatu, kwamba alihubiri, alifanya muujiza mingi, lakini watu walimuonea wivu, watu hawakumkubali, wakamshitaki, akauawa. Pamoja na hayo yote, anasema lakini Mungu alimfufua siku ya tatu, na sisi tu mashahidi wake. Na hilo ambalo Petro alisema, alisema kwa kubahatisha, alisemi kwa kusikiliza sikiliza tu habari za hapa na pale, bali na uthibitisho kwanza wa yale ambayo Kristo mwenyewe aliyasema kabla ya kufa kwake, lakini vile vile ana uthibitisho wa kile ambacho yeye alikiona kwa macho yake. Kristo alipokuwa katika utume wake wa hadharani, alipokuwa anahubiri, alieleza wazi atakayompata kwamba atakamatwa, atateswa, atauawa, lakini siku ya tatu atafufuka. Ni ishara ya ushindi dhidi ya uovu, ishara ya ushindi dhidi ya wale ambao wanapingana na ukweli wa Mungu. Walijaribu kuufifisha, walijaribu kuuzima, lakini Mungu anadhihirisha nguvu yake kwamba amefufuka. Na zaidi ya hayo, Petro mwenyewe alishuhudia kaburi likiwa wazi, kaburi ambalo siku chache zilizopita walimzika Bwana wao kwa desturi zote, kwa sanda na kumfunika leso usoni. Leo hii hawaukuti mwili wake, wanakuta kaburi liko wazi na Bwana wao hawamuoni. Na bado wanabaki katika mashaka, wanashindwa kuelewa nini kilichotokea. Injili imemalizia, tumesikia leo hii, bado walikuwa wanashindwa kuliamini au kuamini habari za ufufuko wake. Ndugu zangu, yalitukia baada ya hapo, jinsi ambavyo Kristo alijitokeza katikati yao mara kwa mara, yaliendelea kuimarisha imani yao, yaliendelea kuwatia nguvu. Na ndio maana Petro anasimama kama tulivyosikia katika somo la kwanza na kusema kwa uthibitisho kabisa kwamba yule ambaye mlidhani mmemwangamiza, Yule ambaye mlidhani kwamba yameisha yote, amefufuka, hayupo tena kaburini. Nendeni mkatazame, kaburi liko wazi. Teoria hii ya kaburi wazi ina nguvu na ina uthibitisho kwetu sisi katika imani yetu juu ya ufufuko wa Kristo. Ndugu zangu, Petro pamoja na yule mwanafunzi anayesema kwamba Bwana alimpenda walifikia uthibitisho huo kama Injili ilivyosema, kwa sababu waliona na ndio maana waliamini. Mimi na wewe tunapofurahia na kusherehekea sherehe hii ya ufufuko wa Kristo, na alikwa kufungua macho ya mioyo yetu, kujikabidhi kwa Roho Mtakatifu aweze kufungua akili zetu kupokea habari hii ndani ya mioyo yetu, ili kwa imani yetu tuweze kweli kutangaza kwamba Bwana amefufuka kweli kweli. Na huu ndio wajibu wetu sisi wa Kikristo, na huu ndio unatupeleka katika jambo la pili na nataka tutafakari leo hii kwamba maisha ya ufufuko, na ambako namna pekee Paulo anatuelezea katika somo la pili kwamba tutafute yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi. Kwa kifo na ufufuko wa Kristo tunainuliwa kutoka katika maisha ya ulimwengu huu, kutoka katika mwenendo na maelekeo ya ulimwengu huu, kuacha kuangalia vitu au kutenda kama ulimwengu unavyotaka, bali kuinua macho yetu na kuangalia juu, kuangalia ambavyo Mungu anataka tutende, tufanye katika maisha yetu. Na hayo ndiyo maisha au ushuhuda ambao tunapaswa kuutoa sisi katika ufufuko wa Kristo. Ndugu zangu, jumuiya ya Kikristo, yaani sisi wa Kristo, tunapaswa kuwa uthibitisho wa ufufuko wa Kristo kwa maisha yetu. Na hivyo tunapofanya sherehe hii ya leo, tunakumbushwa tena ile hadhi tunayokuwa nayo, ile hadhi tuliyopokea kwa sakramenti ya ubatizo, kufanyika kuwa wana wa Mungu. Na tunaposema kufanyika kuwa wana wa Mungu, maana kupokea ile haiba ya Kristo ya kuwa tayari kusema ndiyo wakati wote, wako tayari kuyapokea na kuyakubali mapenzi ya Mwenyezi Mungu na kuyafanya yaendelee kushamiri ndani ya maisha yetu. Huko ndiko kutafuta yaliyo juu, kuwa tayari kumsikiliza Mwenyezi Mungu, kuwa tayari kumpatia nafasi ya kwanza katika kila tunachokifanya maisha yetu yote. Na hivyo kila mmoja wetu ambaye anafurahia na kusherehekea sherehe hii ya leo anapaswa kujitafakari katika maisha yake, kujitafakari katika mwenendo wake, yale anayoyatenda, mahusiano yake na wenzake, mahusiano yake katika familia yake, katika jamii inayomzunguka, vile ambavyo anataka watu wavione kutoka kwake. Je, vinatoka juu? Je, anaongozwa na Mungu? Bila hivyo si kushuhudia ufufuko wa Kristo. Bila hivyo tutakuwa bado tumebaki katika maisha ya giza, maisha ya dhambi. Tutakuwa bado tumebaki katika kaburi. Lakini leo tumeambiwa kwamba kaburi liko wazi, ametoka mzima. Ndugu zangu, jumuiya ya Kikristo ni jumuiya ya Kipasaka. Tushuhudie hayo maisha ya Kipasaka kwa mwenendo wetu ulio mwema, kwa mwenendo wetu ambao unamtafuta Mungu daima, ili hata hii haleluya yetu, hii salamu yetu na shangwe yetu iwe na maana na iwe sababu ya mabadiliko kwa ulimwengu wote. Tunaiadhimisha sherehe hii kama sherehe kubwa kabisa kati ya sherehe zote za Kikristo, ikiwa na maana kwamba ni msingi wa yale yote tunapaswa kuyatenda kama Wakristo. Basi tuone uzito wake huo, tuone ukubwa wake na tuuthibitishe katika maisha yetu. Kristo Mwokozi Aliyefufuka katika wafu, aliye kwetu kama nuru, anayewakilisha na mshumaa wa Pasaka uliko mbele yetu, aangaze akili zetu na mioyo yetu, tuweze kuwa tayari kufunua mioyo yetu na akili zetu, kujikabidhi kwa Mungu, kuweza kuinua macho yetu na kutazama yaliyo juu, na hivyo tuweze kuishi kadiri atakavyo Mungu, tuweze kuishi kama ambavyo tumepangiwa au tumeelekezwa na Mungu katika maisha yetu yote. Na mwisho basi tuweze kustahilishwa baada ya maisha yetu hapa duniani kushiriki katika utukufu wa mbinguni katika ile Pasaka ya milele pamoja na Kristo na watakatifu wake na malaika zake wote. Tumsifu Yesu Kristo.